Strong, you have to recollect everything you have and do one show. You are dancer, you unajua ni kitu kama kwa hiyo, wakanita fanya unyama. So since then everybody else mnyama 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 mnyama, tena imekuwa kama brand hadi huku kunaitwa unyamani, hadi inakuwa kwa mnyama, yani inakuwa too much. Exactly.
Mzee Kigogo.
Mzee Kigogo, that's a media guys. Ukizungumzia watu wa XXL, ukizungumzia akina Damu Mchomvu, it's like yeah, I'm like, I'm the conky of this music industry. Unajua the conqueror. Kwa hiyo conqueror, you know, bwana conqueror ndo kama Kigogo. Kigogo is like respected guy ambaye anaitumia hii sanaa kwa kiasi fulani cha fedha. Yani ana invest, ndio maana anaitwa Kigogo. Umeona mavani ya Top Band, my equipment ya Top Band, Top Band tour, my South Africa, vitu vingi tumefanya vingi sana.
Lakini hivi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazima hivi vitu ambavyo mnafanya vikubwa sana? Kwa sababu nakumbuka TID umefanya video zako Sweden, ukafanya Uingereza, London ile, afu na baadhi ya nchi, lakini vile vitu vilikuwa vitambuliki sana. Mfano wasanii wa sasa hivi akifanya video moja Durban, maybe Joburg, kwa Madiba, hiyo baba, hiyo itatangazwa sana duniani kote, oh, nimefanya kwa Madiba. Lakini watu kama nyinyi mlikuwa mnafanya mbali zaidi ya kwa Madiba, lakini yale matukio mlikuwa mjigambi wala nini.
Inategemea sasa na mentality ya sasa hivi. Sasa hivi kuna wengi si wanamuziki wa kweli, wengi tu wanakuja for show off, vipaji ni percent ndogo. Unakuta mtu anafanya kiki 90%, talent 10%. Kwa hiyo watu wengine they here for show off. Lakini mtu kama unafanya kitu na tayari umeshasema umefanya kitu kwa level fulani na kinaonekana, you don't have to go extra miles to tell everybody kwamba mwisho wa siku itajulikana tu hii nzuri, hii mbaya. Kuna video zinafanya kwa gharama nyingi lakini zina flop. Hiyo ni kawaida. Ni mbaya.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho kinakuboa mpaka sasa hivi kwenye muziki? Kiki engo ipi ya kiki ambayo inakuboa sana?
Watu wanafanya mziki lakini wanageza sana mziki wa watu wa West. Hiyo ni tatizo. Sound zetu zinapotea. Sound. We need our sound. Miaka kama 10 iliyopita likipigwa mangoma ya Bongo Flava, tuseme Dar mpaka Moro, you only know this is Tanzanian music. Sasa hivi hapa wanavyoimba watu hata hujui kama huu mziki wa Ghana, wa Nigeria, wa wapi. Nini sasa? Tunapeleka wapi mziki wetu? Tunaacha urithi gani? Where is our sound, guys? Yeah.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanakubalika sana Kenya, lakini juzi kati kama miezi miwili moja miwili iliyopita, Wakenya walikuja na ile hashtag ya Play Kenyan Music, ambao walikuwa wanarudi sana mziki wa Bongo Flava, kwamba Bongo Flava imepenya sana mpaka inapoteza mziki wetu. Hii kwako na wewe Kenya ni kama your second home, you know? Wako inakupa changamoto gani? Na unalizungumziaje? What's your comment on that, bro?
Yeah, imefikia wakati kwamba you know that kwamba Tanzanian artists wakifika pale they get paid more money than the locals. And then even though the airplay is too much, it's everywhere, it's more than everywhere. Kila saa unasikia tu Bongo Flava, kuna mabodaboda, matuktuk, mapikipiki, mamatatu, radio stations. Sa wenyewe pia wapati hiyo airtime ya kutosha, but it's a great move for them because they really want to keep their sound. Nimerudi pale pale. They want to preserve their own music and their ideas and their cultures. Sawa, lakini kama wao wangekuwa naweka tu wasanii wengine, mziki wao unapotea kabisa. So wamefanya hivyo, ni vizuri kufanya hivyo kwao. Na sisi we have to make a same move. Na sisi sio tunageza tu miziki ya Kinigeria mwanzo mwisho, watu wanaimba wanaimba wanaimba, at the end of the day wale wanakuja wanalipa dola 50,000, mimi naenda kuimba TID napewa milioni 3. Tena promoter ananipa milioni 3 kinoma noma. Anakuja su mshamba nani yule anapewa dola 50,000 for what? Kwa sound gani? Kwa vocal gani ambazo mimi sina? God damn it. Zima TV. Bullshit. Sasa watu wananichingua rafiki yangu. Sasa hivi sasa mnifanya niongee vitu vya kweli. Ndio hiyo sitaki. That's why Kenyans wa hiyo hashtag yao, it meant that they want their own sounds to be bigger. So shamba tu mnakuja mnapenya penya nini alafu mnalinga. Get out of here. Pula malaka. Msosi please.
Okay, TID. TID.
Sasa ngoja nikwambie kitu fulani.
Nimesema ubunifu ni mdogo. Ubunifu ukiwa ni mdogo, utafanyika ujanja ujanja kupush ile nyimbo, ikiwezekana hata kutoa pesa kufanya corruption na kufanya watu wakazungumza mabaya just to make an attention of it. Lakini mwisho wa siku kama wimbo ni bubblegum, utatumika, utamu utaisha, itatupwa, sababu zinatoka kila siku na zinafanana maneno hayo hayo. Watu wanataka kufanya hivyo hivi nini, yani ni uchafu wa kijinga tu kwa sababu ya uchafu wake. Kwa hiyo jamii haichukulii kitu serious. Unasema kitu kama Zeze, maudhui ya nyimbo kama ya Zeze ni the best kwa sababu kwanza nime modernize, nime sample culture yetu Zeze, miziki yetu ya kiasili nimeiweka kwenye contemporary music, alafu nikaimba Kiswahili, alafu Kiswahili chenyewe kina mashairi ambayo yanaimbika na vile vile yanaelimisha. It's a metaphor sounds. Kwa hiyo yeah, why isizidi pale? Imetumika elimu ya nguvu kutengeneza hayo mashairi. Sikuchukua siku mbili tatu, sikutegemea miezi, nimetumia muda almost 6 months kutengeneza hiyo album ya Sauti ya Dhahabu, almost a year. Kwa wimbo kama Zeze ulishatengeneza demo zaidi ya tatu wakati niko radio, nikautoa, nikaupeleka Poa Records, tena nikafanya, nikaenda kwa P-Funk, ndio nikapata the master copy.
TID, tukiacha mziki blaza, ushawahi kufanya movie moja inaitwa The Girlfriend mpaka sasa hivi, na movie zimetoka nyingi sana za Bongo Movie kibao, lakini The Girlfriend bado inaonekana ni movie bora mpaka hivi sasa. Mona Lisa bado anaendelea kupata sifa kibao kupitia Girlfriend ambayo ilikuwa ni ya kwako. Blaza, hivi ni kwa nini uliamua ku pull up, yaani kutupa umbali uigizaji? Nini?
Kitu ambacho kimenifanya mimi nimeachana na uigizaji ni malipo ambayo yalifanyika kwenye movie ya Girlfriend. Tulihangaika tukatengeza soundtrack, tukauza, lakini kwenye filamu mtu kama mimi the main character nimepewa 500,000 kufanya kazi yote, nikasusia tu. Hata kwenye uzinduzi hukuniona, nilikuwa zangu London nafanya vitu vingine. Wamelaunch hapa Dar es Salaam Golden Tulip, I was never there kwa sababu there was nothing they can pay me. Yaani mtu umefanya kazi yote umelipwa 500,000, imagine. Na sasa hivi movie inaoneshwa oneshwa, nitakiwa hadi sasa hivi niwe napata royalties zangu. Movie unaionyesha sehemu kama Azam TV and TID, you get nothing. What is that supposed to mean? Ni dhulma hiyo pia imeni backfire, imenifanya yani da bwana, da hii kitu vipi bwana? Lakini mimi I'm a good actor na siwezi kuishia hapo. Nimetengeneza mwendelezo wa Girlfriend unaitwa The Girlfriends, na hiyo ni mali yangu, ni kazi yangu, ni filamu yangu. Kwa hiyo muda wowote there will be a surprise. Siwezi kusema lini, lakini the script is there. Nikipata tu sponsor ambaye anaweza akaweka pesa yake, will do a better job than ile Girlfriend ambayo imefanyika, because now I'm a matured. Pale nilikuwa tu like an amateur, ndo nimeanza, nimepewa script. Now I've been very professional. Nimeangalia movie nyingi, nimefuatilia tamthilia nyingi, nimekuwa character mwenyewe kwenye maisha yangu, matatizo yangu mimi, so I have a better experience to be an actor.
Tukiachana mambo ya zamani ya TID, lakini swali la mwisho ambalo nilikuwa nataka kuongelea kuhusiana na zamani, TID, kwa nini hujaanzisha hata chuo cha dancing cha watu kujifunza kucheza? Kwa sababu mbali na mziki, wewe ni icon brother. Yaani kuna vitu mambo tunakushauri, lazima tumtafute TID. Yeye anaongelea vipi kuhusiana na hiki, kuhusiana na Bongo Flava? Unajua kwenye Bongo Flava umeacha alama kubwa sana. Lakini vipi kuhusiana na engo ya kucheza?
Hizo dreams zilikuwepo mwanzo, lakini tena tulivyoachana na management ile ya UNI Entertainment, hizo dreams zikapotea kwa sababu tukainvest tena kwenye band. Saa nyingine it's very hard to have all this stuff. Uwe na band, unafanya tour, una record albums, it's chaos. Lakini Mungu akijalia na when the fund is there, hivyo vitu vilikuwa kwenye mipango yangu. Inshallah, tuombe Mungu.
Okay, moja ya comment ambayo nilikuta mtaani ambayo ilinichekesha sana ni ilikuwa inahusu dadangu Luludiva. Kwamba Luludiva yale mambo ambayo alikuwa anaendelea na TID bwana, ilitokea TID Osu alikuwa anamtaka Luludiva sio nini hivyo, akaamua kwenda kulipua.
Hapana, hapana kabisa. Sijai kumtaka Luludiva bado, not yet. She haven't attracted me yet so much that I can do that. Ilikuwa tu maswali ya waandishi kama nyinyi mmeniuliza hivyo hivyo. So sometimes nyinyi watu ni wabaya, mnagombanisha watu, mnamuuliza mtu kitu anavyojibu. Sasa wewe kwa sababu uonekani, unapouliza inaonekana tu mtu anaongea, so inaonekana straight away ni TID kasema, kumbe niliulizwa swali au Pandikizwa kitu. So to me and Luludiva, there's nothing going on.
Sasa ilikuwaje ukaongea?
Sababu jamaa aliniuliza swali. That was it.
Ukajibu ukiwa na uhakika au huna uhakika?
Nafikiri nilijibu kutokana na majibu ambayo mimi nime experience nayo, lakini there's nothing serious about it. Iwe amekuwa na mtoto, hana na mtoto, it's up to her, it's up to her life and my life is going. Cha muhimu ni jigi jigi tu.
Jigi habari ya mjini. Okay, tuachane na mambo ya Luludiva. Haya shapita na jibu umelitoa sasa hivi. Na hisi litakata kila kitu, okay? Hebu tuzungumzie jigijigi kidogo.
Nataka ni White Town mwanangu.
Jigijigi, nini maana ya jigijigi?
Jigi jigi ni kama dance fulani hivi. Kama ushasikiaga nyimbo nyingi za zamani, tara ta ta ta, I keep it jigi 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 jigi, tara ta ta. Alafu kuna nyingine we keep it wigi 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 wigi. It's a hip hop, it's a dance R&B, it's a salsa, it's a whatever. Kwa hiyo hapo mimi ninachokizungumzia tu ni dance. Unaweza cheza kama dance fulani. Bam bam. Sasa unaitikia, mimi nikipiga unaitikia, sawa? Unacheza kama dance fulani.
Bamba mbini, bamba mjigijigi.
Hii michezo ya kibao kata.
Bamba mjigijigi.
Hii ngoma chakacha.
Bamba mjigijigi.
Hii ndo dance ya Bongo Flava.
Bamba mjigijigi.